Ni kuweza kwa wahubiri wetu kutumia polite language, lugha ya kuvutia, na tutoe maneno ya vijembe, tutoe maneno ya kuattack, kushambulia. Tukitumia busara na hekima nzuri, naamini kabisa kwamba mjadala wetu katika siku ya leo utakwenda vizuri kabisa. Lingine ambalo nimesisitizwa ni kwamba hatutokuwa na ile conclusion kwamba bwana fulani wameshinda, fulani wameshindwa. Hatushindani, tunafundishana. Ukweli wewe ambaye unasikiliza utajua kwamba hapa swali limeulizwa katika mjadala huu limejibika au halijajibika. Kila mmoja katika sisi ana akili timamu. Kwa hiyo tukayahadhiri, na tahadhari nyingine ni kwamba tusizunguke zunguke katika maeneo mengine yasiyohusika. Eneo letu ambalo tumepewa ni katika maeneo haya tuliyokuwepo hapa. Kwa hiyo mtu mwingine asije akawa na randaranda akakutwa yuko nyuma ya kanisa, utakuwa unatafuta tabu na walinzi. Eneo letu ni hili, pakizidi sana ni sehemu ya chakula, sana ni kule upande wa kushoto kule kwenda kufanya mambo mengine, lakini ya maeneo mengine tusizunguke zunguke, tubaki hapa. Kwa hiyo napenda kumkaribisha mwenyekiti mwenza kwa ajili ya utaratibu, kama kuna ratiba nyingine imaliziwe ili moja kwa moja tuweze kuianza ratiba inshallah.
Asante mwenyekiti mwenza kwa utaratibu huo. Naomba niseme yafuatayo. Tutakuwa na maombi baada ya mimi kumaliza, lakini ni ruhusu tu wale viongozi wa serikali kama wana majukumu mengine, maombi tutayafanya na baada ya hapo tutatoa utaratibu mwingine. Lakini naomba niseme hili, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni usafi. Eneo letu hili liko safi. Kwa hiyo niombe, hata utakapokunywa maji, utakapofanya chochote, hakikisha usafi, maana usafi ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie hilo. Lakini pia vile ambavyo kama alivyosema mwenyekiti mwenza, lazima wote tukae katika eneo husika na kule
Wetu, kisha tuingie katika utaratibu wetu.
Asante. Kwa sasa tuwaruhusu viongozi wa serikali kama wana majukumu mengine. Kwanza tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Kama mtakuwa na majukumu mengine basi ruksa kuondoka, lakini kiona bado mnahitaji kuwa nasi hakuna shida. Ni vile ambavyo mtaamua, tunawapa uhuru wa kuamua kile mnachohitaji kwa sasa. Mungu awabariki sana. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika lile jambo letu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Oh. Salamu alaikum. Sasa tunakwenda katika lile jambo letu. Kama ambavyo mwenyekiti mwenza alitambulisha mada yetu ya kwanza ni manabii na mitume wetu wa zamani walikuwa dini gani ama walisali kwa imani gani? Sasa okay. Chako, alafu upande wa pili basi naomba tupate timekeeper kwa haraka ili waweze kutupatia.
Haya, umependelewa Bob Sule, njoo hapa, njoo na kiti chako, usitetemeke. Chukua kiti chako, wewe utakuwa ni timekeeper. Maana yake ni kwamba nyinyi mtachunga muda wa mada, mtatumia stopwatch moja. Kwa maana ya kwamba naomba mje mkae hapa. Njoni mkae hapa. Kaeni hapa. Kaeni hapa. Wala sio na wasiwasi, sogeni hapo kwa pembeni, mkae pamoja. Aha, nimepewa wazo. Nimeambiwa mkae pale ili mzungumzaji awe anawatizama nyinyi.
Kwa hiyo kaeni pale, tumieni stopwatch, mie stopwatch moja, na muwe wajanja hapo, kwa maana ya kufanya uadilifu. Sio unasubiria mtu anatoa salamu hujabonyeza mpaka anaanza maneno ndo unabonyeza, dakika zinaongezeka. Kwa hiyo naomba msilumbane, ila muende pamoja. Nafikiri tulitumie hili jambo litakuwa vizuri. Mada ni dakika 30. Mada dakika ngapi? 30. Na summarize dakika 15. Dakika 3 ni swali kuuliza, dakika 5 ni kujibu. Kwa hiyo swali linaulizwa kwa dakika 3, kujibiwa linajibiwa kwa dakika 5. Na swali la nyongeza pia litaulizwa kwa dakika 3 na kujibiwa litajibiwa kwa dakika 5. Kwa hiyo kama mtu hatoweza kuzitumia dakika hizo, hiari yake. Kingine naomba wasomaji wa pande zote mbili tujaribu kuwa fasta katika kusoma, na si vibaya vile vile, kwa sababu vitabu vinavyofunguliwa ni vingi. Kama kutakuwa na msomaji wa extra katika upande wa Uislamu mmoja na upande wa Kristo, ili mwenzake huku inapotajwa aya ya Qur'ani, huyu mwingine anakuwa anafunua, mwingine anasoma, wasaidizane katika hali ya namna hiyo ili kuutumia muda mzuri, kwa sababu kuna kipindi kingine inaweza ikatajwa aya iko katika vitabu vidogo sana, msomaji akawa anahangaika. Kadiri anavyohangaika sisi tunasoma muda. Kwa hiyo wasomaji, kama mtakuwa wawili wawili, si vibaya kuweza kusaidizana katika ufunuaji wa vitabu. Karibu mwenyekiti.
Asante. Kabla ya kumkaribisha msemaji wa kwanza katika mada yetu, ni yuko mtu muhimu. Basi kwa sababu ummati Kristo ambao wana bahati ya kuwa Wakristo na ndio ambao wamepewa kuanza kutuletea mada. Unajua kuwa Mkristo ama Mwadventista Msabato ni bahati pia, ni sawa na kubebeshwa donge la dhahabu. Yaani wewe huna shida yoyote, ukibeba dhahabu wewe ni tajiri. Ndivyo Waadventista wa Sabato walivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha. Haleluya! Naam, sasa kwa sababu sisi ndiyo tuliobeba nuru ya kweli na yenye uzima, lazima tuwafundishe. Haleluya. Tunawafundisha, na mada yetu nitamleta kijana. Wazee wapo, lakini kijana Eliud Enoch, hebu njoo ufundishe ummati Muhammad vile ambavyo mitume na manabii walikuwa wakisali ama wakifanya ibada kwa namna ipi. Karibu mhadhiri wangu.
Naomba kidogo kabla mzungumzaji hajazungumza, mwenyekiti, napenda tuweke mada sawa. Hatujazungumza mitume walisali vipi. Hii sio mada yetu. Mada tunayojadili, mitume walikuwa dini gani au walikuwa na imani gani? Sasa waliswali vipi? Tutakuwa tunatoka katika msingi.
Okay, mwenyekiti uko sahihi, naomba tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi kwa namna ya pekee sana, na nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi ambao wamenichagua kuweza kuanza mada katika siku ya leo. Jina la Mwenyezi Mungu na litukuzwe sana. Sasa bila kupoteza muda niende moja kwa moja kwenye mada, na mada ya leo inasema ipi dini ya mitume na manabii wa kale? Nami nimesimama mahali hapa ili kuweza kufundisha. Nimesimama mahali hapa ili kuweza kufundisha habari ya dini ya mitume na manabii wa kale. Ndugu zangu katika imani na wale mnaonisikiliza katika siku ya leo, naomba tuweze kuelewa jambo moja katika siku ya leo. Tunaposema neno dini, kwanza kabisa tunamaanisha nini?
Biblia inapozungumza habari ya mambo ya dini inamaanisha nini? Kwa hivyo ninapenda niweze kwenda moja kwa moja kuweza kueleza hivi dini maana yake ni nini, halafu ndipo niende kwa mambo mengine. Sasa msomaji, naomba tuweze kwenda vizuri.
Naam.
Dini maana yake ni nini? Msahafu wa Qur'ani sura ya 3 na ile aya ya 99 inatupatia majibu. Twende kwa haraka.
Naam.
Ndio.
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu
Ndio. Sema, enyi mliopewa kitabu. Sasa Qur'ani inasema kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia ya kwamba dini ni njia. Hilo chukua, weka akilini, twende nalo kwenye mada. Maandiko yanasema ya kwamba dini ni njia. Sasa ikiwa dini ni njia, hivi watu wote walioko hapa na wale waliotangulia tangu awali, tangu kwa Adam na wengineo, Musa na Ibrahimu na wengineo, wao wanawezaje ama waliipataje hii njia ya kuelekea ama kumwelekea Mwenyezi Mungu? Waefeso sura yake ya 2, soma aya 16 hadi 19. Changamka. Ndiyo.
Inasema kwa wenye kuandika na andika, Efeso sura ya 2 mstari wa 16 hadi 19, akapitisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu
Inasemaje? Aha. Ndiyo. Kwa njia ya msalaba twende. Ndiyo. Akaja akahubiri amani kwenu.
ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Ndiyo. Na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Kwa maana kwa yeye
Maana kwa yeye huyo,
sisi sote
maandiko yanasema sisi sote katika Yesu.
tumepata njia ya kumkaribia Baba
Maandiko yanasema katika Yesu sisi sote tumepata dini ya kumkaribia Baba katika Roho yule mmoja.
katika Roho mmoja. Basi tangu sasa
Ndiyo anasema tangu sasa
ninyi si wageni wala wapitaji, bali
ninyi si wageni wala wapitaji, ndiyo, bali
ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
watu wa nyumbani mwake.
Inatosha. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yesu ndipo watu wanapata dini ama njia ya kumkaribia Baba katika huyo mmoja. Ngoja tueleze. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yesu ndipo watu wanapata dini. Sasa huyu Yesu yeye ni nani? Yesu yeye ni nani? Twende tuone habari hii na mambo yanavyokuwa. Nenda soma Yohana sura ya 14 aya ya 4.
Nimefika mwalimu.
Soma aya 4 mpaka 6.
Biblia Takatifu inasema, nami niendako mwaijua njia.
Soma. Yesu anasema nami niendapo mwaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Ndiyo. Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tunaijuaje njia?
Yesu akamwambia,
Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu akamwambia, soma tena, mimi ninyi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Ndipo anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi, ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati maandiko yanaposema ya kwamba katika Yesu tunapata dini ya kumkaribia Baba, Yesu anasema mimi ndimi dini, kweli na uzima, ya kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hilo ni jambo la pekee ambalo tunaweza tukajiuliza.
Amina.
Sasa swali, mitume na manabii wa kale, je, walimpokea Yesu na walipataje hii dini? Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende. Kwanza Yeremia 6:16.
Yeremia 6 mstari wa 16 tunasoma katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Haya, twende sasa. Changamka.
Bwana asema hivi, Simameni katika njia kuu,
Aha. Simameni katika njia iliyo kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
mkaone, mkaulize habari iwapi njia iliyo njema,
Maandiko yanasema i wapi njia, na kwa kuwa njia ni dini, i wapi dini iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo,
Mkaende katika dini hiyo, nanyi
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko ya Biblia yanatuanzisha safari ili twende tukaulize mapito ya zamani.
Amen.
Ibrahimu, Musa na wengineo walikuwa na dini gani? Tuulize hiyo dini, na aya hii inatoa wito twende katika dini hiyo, nasi tutajipatia raha katika nafsi zetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hasa ngoja twende kwenye mapito ya zamani, nami niwaanzishe safari ili twende kuuliza mapito ya zamani. Hawa mitume na manabii walikuwa na imani gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, ibada zao wanafanya wapi? Haya, Matendo 7, soma aya 37 na 38. Changamka.
Matendo 7 mstari wa 37 mpaka 38.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli,
Soma. Musa huyo ndiye aliyewaambia Israeli, Bwana Mungu wenu
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii na katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Endelea.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Maandiko anasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
jangwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, endelea tena.
Pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai.
Tena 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 pamoja na baba zetu ndiye aliyewapokea
Tena maandiko anasema tena, ndiyo huyu Musa ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
maneno ya uzima atupe sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Musa akapewa kitabu, akapewa Torati, kwa sababu yeye alikuwa katika kanisa jangwani, akapokea maneno ya uzima atupe sisi. Swali la pili, kiongozi wa mitume na manabii alikuwa nani? Twende kwanza na msahafu Quran sura ya 10 aya 90.
Naam.
Qurani 10:90.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, na tukapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma
Ndiyo. Changamka. Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Farao na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma.
na ujeuri, hata kulipomfikia Firauni kuzama.
Ndiyo. Sasa Farao anasema hata kulipomfika Farao kuzama, akasemaje?
Alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiaye kwa haki
Ndiyo. Naamini ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yule
ila yule wanayemwamini wana wa Israeli
wanayemwamini wana wa Israeli.
na mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna anayeabudiwa kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli. Sasa swali, wana wa Israeli walimwamini nani? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, soma aya 10 na 11.
Naam.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza Petro.
Changamka.
Naam. Waraka wa kwanza Petro.
Ndiyo.
Endelea mwalimu.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya 10.
Naam. Inasema katika habari ya wokovu huo
Changamka. Katika habari ya wokovu huo
manabii
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani
Bwana Yesu asifiwe.
Ambaye, amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema, Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, wakaongozwa na Kristo Yesu mwenyewe aliyekuwa ndani yao. Si hili tu, hata kule jangwani waliongozwa na Yesu. Kwa maana tunasoma katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura yake ya 10, soma aya ya kwanza hadi ya 4. Changamka.
Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa,
Ndiyo. Kwa maana ndugu zangu, baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wakapita kati ya bahari, ndiyo, wakabatizwa.
wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Endelea. Endelea.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba
Kwa maana waliunywea mwamba wa Roho, na mwamba ule alikuwa nani?
wa roho uliowafuata, na mwamba ule, na mwamba ule, na mwamba ule alikuwa ni Kristo.
Alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule alikuwa ni Yesu. Kwa hivyo mitume na manabii waliongozwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo dini ya mitume na manabii iliongozwa na Yesu, ndiye aliyekuwa kiongozi wa dini ya mitume na manabii, na kwa kitendo hiki kikawaongoza kufanya tendo katika dini yao ambalo tunalikuta, na ni tendo hili tunalikuta katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, soma aya ya kwanza na ya pili.
Naam.
Ndiyo matendo katika dini hii.
Wakorinto wa kwanza,
Changamka.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari mwalimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa ngapi mwalimu?
Mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
Soma. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu.
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema mitume na manabii walibatizwa, kuonesha kwamba ni tendo la ubatizo lilifanywa katika dini ya mitume na manabii. Kwa hivyo dini ya mitume na manabii ni ile inayofanya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utagundua jambo kama hilo. Mitume na manabii walikuwa na dini ya haki kwa sababu wamefanya ubatizo. Na napenda niweze kuambia jambo hapa muhimu sana ambalo linapatikana katika kile kitabu cha Mathayo sura yake ya 3, soma ile aya ya 13 hadi 16. Mathayo 3:13.
Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya, ndiyo,
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisemaje? Mimi,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
ndiyo, nawe waja kwangu?
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Yesu akajibu akamwambiaje? Sikiliza majibu ya Yesu. Kubali kunibatiza, kubali hivi sasa, kwa sababu
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hivyo kama una dini ya haki, lazima utimize haki yote kwa kufanya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisema una dini ya haki lakini ubatizo unakataa, hiyo sio dini ya mitume na manabii, kwa sababu mitume na manabii walitimiza haki yote kwa kufanya ubatizo. Na maandiko anasema Kila lisilo la haki ni dhambi, kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, soma aya ya 17.
Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:17.
Biblia inasema, Katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana Inasema, Kila lisilo la haki,
Inasemaje? 5:17. Changamka. Kila lisilo la haki Ni dhambi.
ni dhambi.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Na dhambi, iko isiyo ya mauti.
Na dhambi Ndiyo, ipo isiyo ya mauti.
Inaishia hapo mwalimu.
Aya inatosha. Maandiko yanasema ya kwamba kila lisilo la haki ni dhambi, na ndio maana mitume na manabii ili waitimize haki yote walibatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Yesu alipokuja naye akabatizwa, kwa sababu naye anatembea katika barabara ile ile ya dini ya mitume na manabii. Hata wale ambao waliendelea kutangaza habari za Mwenyezi Mungu, wale maswahaba wa Yesu wale waliendelea kutimiza haki yote. Maana tunasoma katika Matendo sura yake ya 2, soma aya 38 na 37.
Naam.
Changamka.
Kitabu cha Matendo
2:38 37.
Inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe, kila mmoja kwa jina lake,
Soma. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe, kila mmoja kwa jina lake Endelea.
Yesu Kristo, Mpate ondoleo la dhambi,
Mpate ondoleo la dhambi, nanyi
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mstari wa 37 inasema, walipoyasikia haya,
Walipoyasikia haya
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
wakachomwa mioyo yao, Tutendeje ndugu zetu?
Naam.
Ndio.
Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe,
Petro akawaambiaje? Tubuni mkabatizwe. Endelea mpaka 39.
Kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Endelea.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, na kwa watoto wenu, na kwa watu wote, walio mbali, na kwa wote, watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, na kwa watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa Ili wamjie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwa kuwa ahadi hii ni kwenu, lakini haiishii kwenu tu, hata wale ambao watakuja katika vizazi vijavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la ubatizo ni tendo ambalo lilifanywa katika dini ya mitume na manabii. Bwana asifiwe sana. Sasa mitume na manabii walimwamini Yesu na walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Siku moja Yesu akiwa anafundisha kwa wale waliokuwa wanamfuata katika kitabu cha Marko sura yake ya 12 na ile aya yake ya 13 na 14, Biblia inasemaje? Marko 12.
Biblia inasema, Na wakatafuta kumkamata, wakaogopa makutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamwacha wakaenda zao.
Endelea.
Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno.
Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi Ndio.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Hata walipofika Ndio. Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, Lakini katika kweli,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu. Sikiliza, wanamwambia lakini katika kweli
waifundisha njia ya Mungu,
waifundisha dini ya Mungu.
Naam.
Ndio. Ndipo wakamuuliza swali. Wale wanamwambia katika kweli waifundisha dini ya Mungu. Sasa Yesu alifundisha dini ya Mungu ipi ambayo alifundisha katika kweli? Waebrania sura ile ya 10 na ile aya 19 na 20. Sasa wale watunza muda, ukifika kasoro 5 uninyoshe mkono ili niende vizuri. Haya, twende vizuri msomaji.
Kitabu cha Waebrania.
Ndio.
Naam, sura
Waebrania 10:19 na 20.
Inasema katika kitabu cha Waebrania, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu
Soma. Ndio. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai,
iliyo hai, ipitayo katika pazia,
ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
yaani mwili wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anafundisha dini ya Mungu kuonesha kwamba watu wote ambao wanahitaji kutembea katika dini ya mitume na manabii lazima wamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Na ndio maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na akawaagiza wanafunzi ya kwamba lazima muwe wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Qur'ani sura ile ya 61 na ile aya 14. Qur'ani 61 aya ya 14 inasemaje?
Naam,
Inasemaje?
inasema hivi:
Aha.
enyi mlioamini, kuweni wasaidizi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafuasi wake
Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Yesu, ndiyo kuambia wafuasi wake maneno haya.
maneno haya. Naam, ni nani wasaidizi wangu
Ndiyo, ni nani wasaidizi wangu
kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wafuasi wake wakasema,
Wasaidizi wake wakasemaje? Ni sisi.
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ni wasaidizi wako wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Wakakubali na Yesu akawapa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa hawa wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu waliambiwa wapi? Marko 9:40.
Marko 9 mstari wa 40,
Marko 9:40, changamka.
Biblia inasema, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu.
Aha. Kwa sababu asiye kinyume chetu. Hiyo ni 40.
Naam.
Haya, soma.
Mstari wa 41, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Aha. Kwa sababu yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa sababu ninyi
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
ni watu wa Kristo, amini nawaambia.
aminini nawaambia, hatakosa thawabu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwa sababu ninyi ni watu wa Kristo, mnapokuwa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, aminini nawaambia hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo Yesu anawataja Wakristo na anawaambia tangazeni dini ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie katika umma huu ulioko hapa katika siku ya leo ya kwamba mitume na manabii wa kale walikuwa na dini ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushahidi wa maandiko, Wagalatia 3:7 mpaka 9.
Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka 9, Biblia Takatifu inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Twende. Inasemaje? Fahamuni basi. Aha. Wale walio wa imani, sikiliza vizuri, hao aha, ndio wana wa Ibrahimu.
hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko, kwa vile nilivyoona tangu zamani
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani,
ya kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani,
lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani,
lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusemaje?
kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Basi hao
Sasa sikiliza, basi hao walio wa imani
walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu
hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa nini?
aliyekuwa mwenye imani.
Bwana Yesu asifiwe. Hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hasa maandiko yanasema hao walio wa imani,
Hao ndio wana wa Ibrahimu. Swali linabaki hapa, imani gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoenda kumaliza kwa dakika zangu 4 zilizobaki, imani gani ambayo inasemwa hapa, hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani? Je, Ibrahimu alikuwa na imani gani? Wagalatia 3:26.
Wagalatia 3 mstari wa 26. Kwa wenye kuandika na waandike, kwa kuwa ninyi nyote, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
26 hadi 29. Haya, twende. Soma vizuri. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Maana ninyi nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, endelea.
Kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Soma aya inayoendelea. Kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo,
Sikiliza hiyo. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kwa kuwa ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alimwamini Yesu na wale wafuasi wa Yesu ni wa Kristo, kwa kuwa yeye ndiye mwasisi na mwanzilishi wa imani hii. Waebrania 12:1 na 2, changamka.
Na Waebrania 12, Biblia Takatifu
12:2, 12:2 inasemaje?
inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yetu alistahimili msalaba
Changamka. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Ndiyo mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanamaliza, anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Ibrahimu alimwamini Yesu, Musa alimwamini Yesu akabatizwa, Ibrahimu akamwamini Yesu akawa na imani, na wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na kwa kuwa ninyi ni watu wa imani, basi mmekuwa Wakristo na warithi sawasawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu nawabariki.
Amen.
Dakika zangu zimekwisha. Mwenyezi Mungu nawabariki. Imani ama dini ya mitume na manabii ni dini ya Kikristo, kuwa mfuasi wa Yesu, kwa kuwa yeye ndiye mwasisi na mwanzilishi wa imani yetu. Mwenyezi Mungu nawabariki. Wa hadha minkum wa afu minkum wa hadha, wassalamu alaikum.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha. Bwana Yesu asifiwe. Naam, kijana huyu Ustadh Elihudi ama mwinjilisti Elihudi amemaliza. Pastor Jimola, ninaamini Jumamosi ijayo tutabatiza sana hapo. Kanisa halitatosha. Hebu tufanye mipango kuongeza. Maana ninavyoona hapa, ndio maana nikasema hatuwezi kubatiza leo. Jumamosi watakuja. Tumemaliza upande wa Ukristo na sasa nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumleta mhadhiri kwa upande wa Islam. Karibu.